Tuelekee Mashariki ya Kati. Wakati matumaini yakiongezeka kuhusu kufikiwa kwa makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza, watu wasiopungua 47 wameuawa katika kipindi cha saa 24 zilizopita katika ukanda huo ambao unaendelea kukabiliwa na mashambulizi ya Israel. Hayo yanajiri wakati wajumbe wa makundi ya wapiganaji wa Kipalestina ya Hamas na Fatah wamekutana kwa mazungumzo mjini Beijing. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Maafisa wa kundi la Hamas wameondoka mjini Cairo baada ya mazungumzo na maafisa wa upatanishi wa Misri kuhusu pendekezo jipya la kusitisha mapigano huko Gaza. Kituo cha televisheni cha Al-Qahira News ambacho kina mafungamano na idara ya ujasusi ya Misri kimesema ujumbe wa Hamas utarejea mjini Cairo na jibu rasmi la maandishi kuhusu pendekezo hilo, bila hata hivyo kuelezea wazi siku hiyo. Mataifa matatu wapatanishi katika mzozo huu ambayo ni Misri, Marekani na Qatar yamekuwa yakijaribu katika wiki za hivi karibuni kuyafufua mazungumzo hayo yaliyokwama. Hamas inatakiwa kutoa jibu la kuwafiki au la kuhusu mpango wa usitishwaji mapigano kwa siku 40 sambamba na kuachiliwa kwa mateka wa Israel na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israel. Hayo yakijiri, makundi hasimu ya wapiganaji wa Kipalestina ya Hamas na Fatah wameelezea nia yao ya kisiasa ya kutaka maridhiano kwa njia ya mazungumzo walipokutana mjini Beijing. Hayo yameelezwa hii leo na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Lin Jian.
应中方邀请，巴勒斯坦民 族解放运动和 伊斯兰 抵抗组织 代表日前 来京磋商，就推进巴 内部和解和 伊 斯兰抵抗组织 代 表日 前来京磋商，就 推进巴内部和解，双方充分 表达了通过对话协商 实现和解的政治意愿，就诸多具体问题进 行探讨，并取得积极进展。
Kutokana na mwaliko wa China, wawakilishi wa kundi la Fatah na Hamas waliwasili Beijing hivi karibuni na kubadilishana mawazo, kufanya mazungumzo ya kina na ya wazi juu ya kukuza maridhiano baina ya Wapalestina. Pande hizo mbili zilielezea kikamilifu nia yao ya kisiasa ya kufikia maridhiano. Kupitia mazungumzo na mashauriano, tulijadili masuala mengi mahususi na kufikia maendeleo chanya.
Kwa muda sasa makundi hayo mawili yameshindwa kumaliza mizozo yao ya kisiasa tangu wapiganaji wa Hamas walipoifurusha Fatah kutoka ukanda wa Gaza wakati wa vita vya muda mfupi vya mwaka 2007. Katika hatua nyingine, Urusi imeituhumu Marekani kwa kile ilichosema kuwa ni undumilakuwili kwa kupinga uchunguzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuhusu Israel, lakini inaunga mkono waranti wa mahakama hiyo wa kukamatwa Rais Vladimir Putin. Msemaji wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre alisema hapo jana kuwa Marekani haiungi mkono uchunguzi wa ICC dhidi ya Israel na kusisitiza kwamba mahakama hiyo haina mamlaka hayo. Hapo jana Israel ilielezea wasiwasi wake kuhusu taarifa kwamba mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imekuwa katika maandalizi ya kutoa waranti wa kukamatwa kwa baadhi ya maafisa wa serikali ya Tel Aviv kwa tuhuma zinazohusiana na mienendo yao katika vita dhidi ya kundi la Hamas vilivyodumu karibu miezi 7 sasa. ICC ambayo inaweza kuwashtaki watu binafsi kwa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na mauaji ya kimbari, imeanzisha uchunguzi dhidi ya kundi la Hamas kufuatia shambulio lao la Oktoba 7, lakini pia inawachunguza maafisa wa jeshi la Israel kufuatia operesheni yao ya kulipiza kisasi huko Gaza ambayo kwa sasa tayari imekwisha sababisha vifo vya zaidi ya watu 34,500. Idadi hiyo ya vifo imekuwa ikitolewa na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas ambayo imeorodheshwa na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ujerumani na mataifa kadhaa ya Magharibi kuwa kundi la kigaidi.